Misingi ya gereza ikatikiswa, vifungo vya wote vikaregezwa. Tunapomsifu Mungu, vifungo vya wote vinaregezwa. Tunapomsifu Mungu, misingi ya magereza inatikiswa, na jioni ya leo itatikiswa, na jioni ya leo itaachiwa. Iliyogoma kwa kuombewa, vifungo vilivyogoma kwa maombi, kwa kuwekewa mikono, leo kwa kumsifu Bwana vifungo vinalegezwa na gereza linabomoka na unatoka katika jina la Yesu. Piga makofi mengi kama unaelewa, useme amen, haleluya. Hey! Kunako usiku wa manane, hata usiku wa manane usichoke. Umeimba kuanzia saa 12 jioni, umeimba hata saa 2, hauoni majibu. Endelea kumsifu Mungu hata usiku wa manane, yeye anaweza kujibu. Usiku wa manane ni wakati gani? Ni wakati watu wamekata tamaa. Ni wakati watu wameangalia, wametarajia muujiza wako hawajauona. Ni wakati watu wanasema kwisha habari yake, ndipo Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwa fujo, anakuja na majibu. Sema amen, haleluya. Nimalizie kwa kusema hivi, huwa Mungu anajibu vile ilivyokuja ndivyo na yeye anavyojibu. Kwa wasomi wanasema reciprocal basis. Reciprocal basis ni kwamba vile ulivyofanya ndivyo ninavyofanya. Ukizuia ndege za Tanzania zisiruke kwenye nchi yako, na sisi ndege za kwako haziruki kwetu, hiyo tunaita reciprocal basis. Our God is a God of reciprocal basis. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Waliwapeleka gerezani kwa fujo, kwa kelele na makelele mengi. Wakati Paulo amemaliza kuadhibiwa na misingi ya gereza imetoka, wakataka kuwatoa kimya kimya. Wakataka kuwatoa kimya kimya. Paulo alijua kwamba Mungu ni Mungu wa reciprocal basis. Ukinipeleka gerezani kimya kimya, natoka kimya kimya. Mitume wakati wa kwanza kwenye sura ya 5 walipopelekwa kimya kimya na wakuu wa Mafarisayo, wakawekwa gerezani wakafungwa kimya kimya. Walitaka kesho yake ndio walete gerezani, malaika na yeye akaenda akawatoa kimya kimya. Waliwapeleka kimya kimya na Bwana akawatoaje? Walipowapeleka kimya kimya na Bwana akawatoaje? Hakukuwa na mitikisiko, hakukuwa na tetemeko, kwa sababu walipelekwa kimya kimya na Bwana akawatoa kimya kimya. Lakini hawa walipelekwa kwa kelele, lakini hawa walipelekwa mbele ya soko, lakini hawa walipelekwa na watu wengi na kelele nyingi. Na Bwana alipokuja kuwatoa, hakuwatoa kimya kimya, aliwatoa kwa tetemeko, aliwatoa kwa misingi kuegezwa, aliwatoa kwa wafungwa wote kushuhudia. Nisikilize, una heri wewe kama kuna lijitu lilikutokea kimya kimya, Bwana atalitoa kimya kimya. Kama kuna lijambo lilikuja kwa kelele na ukaaibika, nataka nikwambie wale wale waliokusomea ndio watakao kupigia makofi. Kama hautakata tamaa, utaendelea kumsifu Bwana. Waliwapeleka kwa kelele na Bwana akawatoa kwa kelele. Na jioni ya leo kuna mtu anatolewa kwa kelele. Makofi kwa Yesu, haleluya. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Walitupwa kwa kelele na wakatolewa kwa kelele. Inua mikono yako sasa mbele za Bwana. Tamka neno mbele za Bwana, tamka neno la Bwana. Mwambie Bwana, nategemea kutoka, nategemea kutoka kwenye ukavu wa kuomba, kwenye ukavu wa kulitia jina lako. Nategemea kutoka leo, nategemea kutoka leo. Tumia muda huu, tumia dakika hizi, nena kwa lugha, zungumza kwa ndimi. Nataka kutoka leo, natarajia kutoka leo, natolewa, natolewa kwenye gereza la ukavu, kukosa bubujiko la rohoni, kwenye gereza la vifungo, gereza la namna ambayo nimeteswa. Leo Bwana nitoe, leo Bwana nitoe, leo Bwana nitoe, leo Bwana nitoe. Paulo na Sila wali